Huyu ni kati ya wale marais wadogo zaidi duniani. Amezaliwa mwaka 1981, navyozungumza nanyi ana miaka 44 tu. Ukifika huko kwao anapendwa na rika zote, vijana, wazee kwa watoto. Aliyoyafanya ni mengi kuliko muonekano wake. Mtanashati huyo hapendi kuchafuka, anapenda sana kutumia mitandao ya kijamii. Rais Nayib Armando Bukele Odds, kijana aliyezaliwa kwenye familia ya Kiislamu lakini yeye ni Mkristo safi. Ni rais wa El Salvador, miongoni mwa marais wenye ushawishi mkubwa sana duniani. Aliwezaje kujipata katika kiti cha uraisi? Tuitazame safari yake. Jina lake kamili anafahamika kama Nayib Armando Bukele Odds. Alizaliwa Julai 24 mwaka 1981 pale San Salvador, El Salvador. Bukele anatokea katika familia ya mchanganyiko wa Kiarabu na Kiyahudi ya asili ya Palestina. Baba yake Armando Bukele Katani alikuwa ni mfanyabiashara mashuhuri na kiongozi wa kidini ya Kiislamu aliyekuwa anaheshimika. Naibu yeye amekuwa akijitambulisha kama Mkristo, ingawa baba yake alikuwa ni Muislamu maarufu huko El Salvador. Huyu ni msomi wa sheria katika chuo kikuu cha University Centroamericana Jose Simon Canas, lakini aliacha masomo kabla ya kuhitimu. Akiwa kijana aliingia kwenye biashara za kifamilia, ikiwa ni pamoja na sekta ya matangazo na masoko, ambapo alianzisha kampuni yake iliyofanya vizuri. Nayib Bukele aliingia rasmi kwenye siasa ikiwa ni lengo la kuvunja mifumo ya kisiasa na jadi za El Salvador. Zipo nadharia za kwamba Nayib Bukele alipokuwa mfanyabiashara alikuwa anakutana ukiritimba mwingi kutoka kwa viongozi wa kiserikali, hivyo akanuia kwamba nami nitaingia serikalini ili kuondoa ukiritimba. Mwaka 2012 akiwa kijana mdogo alichaguliwa kuwa meya wa Nuevo Castellan kupitia chama cha Farabundo Marti National Liberation Front, chama cha mrengo wa kushoto. Akiwa meya alitekeleza miradi ya kijamii kama vile uboreshaji wa miundombinu, huduma za afya na elimu kwa watoto, kila mmoja akimwona kama mkombozi. Hakuishia hapo. Mwaka 2015 Bukele alichaguliwa kuwa meya wa San Salvador, mji mkuu wa El Salvador. Hapo alipata umaarufu kwa kuboresha usafi wa jiji, kujenga nafasi za umma na kutumia mitandao ya kijamii kuwasiliana na wananchi. Alikosoa vikali mfumo wa kisiasa wa kijadi, akiwaita wanasiasa wa zamani ni mafisadi wasiojali raia. Mwaka 2017 alifukuzwa chama cha Farabundo Marti National Liberation Front. Kisa ni kwa madai ya kutokubaliana na kiongozi wa chama hiko na kuonesha tabia ya kudharau mamlaka ya juu. Baada ya kuondoka hapa, aliunda harakati mpya ya kisiasa akilenga kuvutia vijana na watu waliokuwa wamekata tamaa na siasa za kizamani. Mnamo mwaka 2018 Bukele akajiunga na chama cha Grand Alliance for National Unity ambacho ni cha mrengo wa kulia baada ya harakati yake ya kisiasa kushindwa kusajiliwa rasmi. Mwaka 2019 huyu bwana akasimama rasmi kugombea urais. Bukele aligombea urais kupitia chama cha Ghana, akitoa ahadi ya kupambana na ufisadi, magenge ya uhalifu na kuboresha maisha ya watu wa kawaida. Aliwashinda wapinzani kutoka vyama vikuu vya jadi kwa kupata asilimia 53 ya kura katika duru la kwanza. Bukele alikula kiapo cha kuwa rais wa El Salvador mnamo Juni mwaka 2019 akiwa na umri wa miaka 37 tu na kuwa rais mdogo katika historia ya kisiasa ya nchi hiyo. Aliapa kuvunja mfumo wa kisiasa wa jadi na kupambana na ufisadi. Aliwafuta kazi maafisa wa juu wa serikalini waliotumiwa kwa ufisadi. Alianzisha mpango wa kupunguza uhalifu, hasa magenge ambayo yalikuwa yanatatiza sana nchini El Salvador. Alifanya maamuzi ya kisasa na kurasimisha Bitcoin kama sarafu halali, akilenga kuwavutia wawekezaji wa kimataifa. Bukele amemuoa Gabriela Rodriguez ambaye ni mtaalamu wa saikolojia na mjasiriamali. Wawili hao wana mtoto mmoja wa kiume aliyezaliwa baada ya yeye kuingia madarakani mwaka 2020. Anajulikana kwa kutumia sana mitandao ya kijamii hasa Twitter kama njia yake ya kutangaza sera, maamuzi na kushirikisha raia. Bukele anaungwa na wananchi kwa kiwango cha zaidi ya asilimia 85 kutokana na juhudi zake za kupunguza uhalifu na kuboresha miundombinu. Amekuwa akiitwa dikteta na wakosoaji kwa hatua za kudhoofisha mahakama, vyombo vya habari na upinzani wa kisiasa. Kapitisha sheria zinazodaiwa kupunguza demokrasia.
kama kufukuza majaji wa mahakama kuu na kuzuia baadhi ya haki za kisheria. Kwa ujumla ni kiongozi anayevutia kwa hisia na ana mengi aliyoyafanya katika miaka yake kadhaa ya uongozi. Ni yapi hayo? Tukutane katika episodi ya pili. Kwa wale wafuatiliaji wazuri wameshasikia historia ya Nayib Bukele, rais wa El Salvador, jinsi alivyoingia madarakani mwaka 2019. Huyo alichaguliwa kuwa rais wa El Salvador na amekuwa akihusishwa na mabadiliko makubwa na maamuzi yenye utata, pengine yenye kufurahisha kwa nchi yake. Ana nusu muongo akiwa madarakani. Ni yapi aliyoyafanya mpaka kuwa rais wa kupigiliwa mfano duniani? Jambo la kwanza lililowavutia vijana wengi, mnamo Septemba mwaka 2021, El Salvador ilikuwa nchi ya kwanza duniani kurasimisha Bitcoin kama sarafu halali pamoja na dola ya Kimarekani. Malengo yake ilikuwa ni kukuza uwekezaji, kupunguza gharama za kutuma fedha kwa El Salvador kwa raia waishio nje, kuweka El Salvador kwenye ramani ya kiteknolojia ya kifedha duniani. Serikali ilizindua Chivo Wallet, programu ya kidigitali ilitoa Bitcoin kwa thamani ya US dola 30 kwa kila raia aliyesajiliwa. Leo thamani ya Bitcoin inafikia zaidi ya dola 100,000. Jambo la pili linalompa umaarufu zaidi Rais Nayib Bukele wa El Salvador ni pale alipoanzisha mpango wa kina wa kupambana na magenge maarufu kama Plan Control Territory. Mnamo mwaka 2022 alitangaza hali ya hatari ili kukabiliana na ongezeko la mauaji nchini humo. Hatua hizi zilijumuisha kuwakamata maelfu ya washukiwa wa magenge bila kibali cha mahakama, kuzuia haki fulani za kisheria kama uhuru wa kusafiri na haki ya kujitetea, kujenga gereza kubwa zaidi Amerika ambalo hili limewafunga wafungwa wengi na sasa linatambulika kama miongoni mwa gereza hatari zaidi. Wauni wengi wako hapa, unaambiwa ukiingia hapa ni kama umeingia kuzimu. Mateso ni mengi lakini utanyooka. Matokeo yake mauaji ya uhalifu na magenge yamepungua kwa kiasi kikubwa. Hata na hivyo, Bukele amekosolewa kwa ukiukwaji wa haki za kibinadamu na matumizi ya nguvu kupita kiasi. Jambo kubwa zaidi linalowafurahisha wana El Salvador, Bukele amewekeza katika miradi mikubwa ya miundombinu kama vile kituo cha michezo ya Olimpiki, kukarabati viwanja vya michezo ili kukuza vipaji vya vijana, uboreshaji wa barabara na shule, ujenzi wa mji wa Bitcoin City ulio na lengo la kuwa kitovu cha teknolojia ya uchumi wa sarafu ya kidigitali. Jambo la nne ni kupunguza umaskini na kuboresha elimu. Aliimarisha mpango wa kupunguza umaskini kwa kuzisaidia kaya maskini kwa kuwalipia bili za maji pamoja na bili ya umeme, kugawa misaada ya chakula kwa familia maskini wakati wa janga la corona, programu za elimu bure ikiwa ni pamoja na vifaa vya kidigitali kwa wanafunzi kama vile laptops pamoja na tablets. Jambo la tano ni kuimarisha uhusiano kati ya nchi yake na nchi nyingine. Alijaribu kuweka msimamo wa kipekee wa kidiplomasia, kuendeleza uhusiano na nchi za Asia Mashariki ya Kati, kupunguza utegemezi wa jadi wa Marekani, huku akihamasisha uwekezaji kutoka kwa nchi nyingine kama China. Ukiachana na mambo yote hayo, kabla ya yeye kuingia madarakani mwaka 2019, kipato cha El Salvador moja moja kwa mwaka ilikuwa ni chini ya dola 2,000. Hivi sasa anavyozungumza nanyi, kipato cha El Salvador moja moja kwa mwaka kinafikia dola 4,000, ambayo ni zaidi ya shilingi milioni 10 za Kitanzania. Anapendwa na watu wengi kwa namna anavyofanya kazi, ila mataifa mbalimbali hususan ya kibepari yanamuona kama rais anayekandamiza haki za wa El Salvador.